Ikiwa leo ni Novemba 2 mwaka 2024, karibu ni kupitisha katika magazeti siku hii ya leo, na nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika urejeshaji fomu serikali za mitaa, wagombea walalama, trilioni 55.06 kutengwa, bajeti 2020-2026, Boni Yai agusia mgombea urais Chadema 2025, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Nipashe, Jenerali mstaafu Masuguri aagwa kwa heshima da, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Trilioni 55 kukusanywa, vipaumbele vyaanikwa, kimo uchaguzi mkuu 2025, habari inaendelea hadi ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Vipimo DNA vya maliza utata maiti yenye mzozo, waziri ataja mafanikio 10 ya uwekezaji wa DP World, wadaiwa kutelekeza familia zao kisa ulevi, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe. Mtoto aliyekatwa koo na dada arejeshewa uwezo wa kuzungumza, imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika matunda 10 ya DP World ya anikwa, serikali ya kusanya bilioni 325, kuanzisha miradi ya trilioni 1.9, huduma za makasha ya tia fora, Samia asifiwa kwa kuthubutu. Bajeti ijayo kutumia trilioni 55, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Mpango wa Tanzania lindeni uhuru heshima ya taifa, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Bashungwa asema TANROADS CC hoi ya saini mikataba 93, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Treni ya mchongoko yaanza safari ya kwanza Dodoma, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Tanzania kinara uchumi imara, Dr. Mpango ataka Musuguri aenziwe, Rais Mwinyi aweka rekodi tena ujenzi wa madarasa. Kipimo cha DNA chamaliza utata maiti iliyogombewa, ukurasa wa 5, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge limeandika Profesa Kitila achambua manufaa ya SGR, Dr. Mpango wataka wa Tanzania kumwenzi Jenerali Musuguri, Bashungwa TANROADS haiko hoi. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika bilioni 868.56 kukamilisha miundombinu iliyoathiriwa na mvua. Rais Samia kutana na manusura wa ajali ya Lake Vincent Marekani. Dr. Mpango ataka Watanzania kujitoa kutetea taifa lao. Waziri Chana atoa wito Jumuiya Afrika Mashariki kushirikiana kulinda maliasili. Dr. Biteko aimiza wananchi kutunza miundombinu ya hospitali. Imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Tanzania News limeandika acheni na mikopo ya kausha damu. Mary Chatanda wataka wanawake kuchukua mikopo ya Dr. Samia ambayo ni salama kwa Watanzania. Ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. EWURA yazitaka mamlaka za maji kuacha kupika takwimu za huduma. Waziri Chana wataka wanajumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana kulinda maliasili, ukurasa wa 4. Makamu wa Rais awaongoza waombolezaji kuagwa kwa marehemu Jenerali Musuguri, imeandika hivi gazeti la Tanzania News. Eco Benki ya waunga mkono wakandarasi wanawake Tanzania. Gazeti hili la Tanzania News ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba.